Na kwingineko ni kuwa mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo Onyango anayejulikana kama Mobimba sasa yuko huru. Katika uamuzi wa kihistoria, hakimu wa Milimani Gilbert Shikwe aliwakashifu polisi na upande wa mashtaka kwa kutojali mabadiliko ya kisheria na kutaka kumshikilia mwakilishi wadi huyo. Odhiambo alidaiwa kutoa maneno ambayo kwa mujibu wa polisi yanaweza kusababisha vurugu. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi na maelezo zaidi.
Hakimu mkuu wa Milimani Gilbert Shikwe alisema maombi yaliyowasilishwa kuhusiana na kukamatwa kwa mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo kuwa hayakuzingatia masharti yoyote ya kisheria na kuagiza polisi kumwachilia Odhiambo mara moja. Jumatano hii asubuhi, mawakili wake akiongozwa na Danstan Omari walisimamisha uamuzi huo baada ya kuwasilisha maombi mengine. Omari aliomba mahakama hiyo ifuate uamuzi wa mahakama kuu uliotolewa na majaji wa mahakama ya rufaa ambao ulitangaza kubatilishwa kifungu cha 96 cha kanuni ya adhabu na kuachilia Odhiambo mara moja. Katika uamuzi huo, mahakama kuu iligundua kuwa kifungu cha 96 cha kanuni ya adhabu kilikuwa kinapingana na katiba. Baada ya kuachiliwa huru, alipokuwa akizungumza na wanahabari nje ya mahakama, Odhiambo alisema kuwa ataishtaki idara ya upelelezi na jinai DCI, mwanasheria mkuu na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kwa kukamatwa kwake na kuwekwa kizuizini kinyume na sheria, jambo ambalo limemsababishia fedheha na sifa mbaya.
Leo hii naona niko huru. Kwanza nataka nishukuru mawakili ambaye wameniwakilisha na wametoa mambo mazito mazito mpaka watu wakashtuka pale kwa koti. Ya pili, nataka nishukuru ofisi ya Majority Leader Nairobi County ikiongozwa na Ematok na Mheshimiwa Ogeto na ma MCAs wote wa Capital City of Nairobi. Mimi nimwarudishia shukurani kubwa sana kwa kusimama na Matakwei Mobimba na wale watu ambao wametoka kila kona, from Kibra to Mathare to Ruaraka, everywhere Lang'ata. Nimeona kweli Matakwei Mobimba yuko imara. Na ile timu yangu ya town ya jeshi ya Kamau Bomb Squad tuko gangari. Sawa sawa. Na mimi nataka nirudishie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga shukurani kwa sababu yeye ndio baba wa mababa.
Wakati huo huo, imeibuka kwa tume ya uwiano na utangamano NCC imewaita wawakilishi wadi wengine sita akiwemo kiongozi wa wengi Nairobi Peter Imwatok kuhusu makosa ambayo hayajulikani. Sita hao wanatazamiwa kufika mbele ya tume hiyo Jumanne wiki ijayo.
Serikali imetulia, ni sheria ambayo haimo. Baada ya miaka 3 wamekuja kumkamata MCA wa Korogocho kwa sheria ambayo haijulikani. Tumeweza kuonyesha mahakama kwamba ile ni siasa, ile ni fujo, ni njia za kugandamiza wale wafuasi sugu wa chama cha Azimio. Na mawakili wao nikiwaongoza tumesimama, na kwa sababu hiyo ameweza kuachiliwa, sababu hakuna sheria yoyote ya kuweza kumkamata.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV, Nairobi.